Uyahudi.
Akashinda huko pamoja nao,
Akashinda huko pamoja na wanafunzi wake.
akabatiza.
Baada ya kushinda na wanafunzi wake kule, akawabatiza.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni,
Yohana pia alikuwepo huko akibatiza katika Ainoni,
karibu na Salimu,
kwa sababu kulikuwa kunaitwa Salimu.
kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Rudia.
Kwa sababu
Sababu huko kulikuwa na maji tele.
tele,
Rudia. Kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
tele,
Hebu turudie wote. Sema kwa sababu huko kulikuwa na maji
kwa sababu huko kulikuwa tele,
kidogo.
tele, tele.
Kulikuwa na maji kidogo. Sasa wanaobatiza kwa maji kidogo watuletee maandiko. Natoa shilingi 20,000 hapa ya papo kwa papo, au hata 50,000. Ukinionyesha maandiko yanayosema batiza watoto wadogo au nendeni mkabatize kwa maji kidogo, nawapa shilingi 50,000 bila chenga, bila chenga, bila chenga na iniumi. Nionyeshe maandiko yanayosema batizeni kwa maji kidogo. Hapo panasemaje msomaji wangu?
Na watu wakamwendea wakabatizwa.
Na anataka hapo kwenye maji mengi nirudie.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni,
Huyu Yohana alikuwa anabatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu kule
karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
hakukuwa na maji kidogo, kulikuwa na maji tele, yaani mengi. Wanaobatiza kwa maji kidogo wamejifunzia wapi? Na nani aliyewashawishi? Kwa sababu Mungu alimtuma Yesu kuthibitisha ubatizo wa Yohana kwamba huu ni ubatizo wangu, huu ni ubatizo wa kwangu mimi. Sasa huo ubatizo mwingine ambao haupo kwenye Biblia, kitu chochote kisichokuwepo kwenye Biblia hicho kinapingana na Mungu. Kitu chochote kisichokuwepo kwenye Biblia hicho kinapingana na nani? Kwa sababu neno ndiyo nani? Ndio Mungu. Yohana 1:1. Hapo mwanzo palikuwepo na Mungu, hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwepo mbinguni, pasipo yeye akikufanyia kitu chochote, ambaye ni nani? Yes, ambaye ni Mungu, ambaye ni Yesu mwenyewe. Amen. Sasa huko Salimu kulikuwa na maji tele, yani mengi. Hebu mwambie jirani yake uliyekaa naye jirani ambaye amebatiza, mwambie hongera, hujapotea.
Hongera, hujapotea.
Kubatizwa kwenye maji mengi haujapotea.
Kubatizwa kwa maji mengi, hujapotea.
Mwambie hujapotea, hujapotea.
Hujapotea, hujapotea.
Mwambie Yohana alibatiza huko Ainoni, alibatiza kwenye maji mengi, kwenye maji mengi, kwenye maji tele.
Yohana alibatiza huko, alibatiza kwenye maji tele, kwenye maji mengi, kwenye maji tele.
Haleluya.
Amina.
Sema ubishi kwa wapi sasa?
Uishi kwa wapi sasa?
Niongezea na kitabu cha Rumi. Rumi 6:10-11. Rumi 6:10.
Inasema, maana kwa kule kufa kwake,
Rumi 6 mstari wa 10 hadi 11.
ndiyo maana kwa kule kufa kwake
Kwa maana kwa kule kufa kwa Yesu
aliifia dhambi mara moja tu,
aliifia dhambi mara moja tu,
lakini kwa kule kuishi kwake
lakini kwa kule kuishi kwake tena amwishia Mungu.
amwishia Mungu. Vivyo hivyo ninyi nanyi
Ndivyo hivyo nanyi pia,
jihesabuni kuwa wafu kwa dhambi
yaani kuanzia sasa mjihesabu kuwa ni wafu kwa habari ya dhambi,
na walio hai kwa Mungu katika Kristo Yesu.
mjihesabie mpo hai sasa kwa habari ya kutotenda dhambi tena.
Amen.
Na utapokuwa unaenda Yordani kubatizwa, jihesabie kwamba wewe ni mwenye dhambi, unaenda kuzizika dhambi kwenye lile kaburi la mto Yordani. Haleluya. Ukitoka kule wewe umekuwa kiumbe kipya. Pigie Yesu makofi mengi. Katika hizi batizo, batizo ya kweli ni batizo ya maji mengi. Ubatizo wa maji mengi ndio ulio halali na umethibitishwa kwa maandiko matakatifu. Na waanzilishi wa ubatizo huu haujaanza tu Agano Jipya.
Toka kizazi kile ubatizo huu ulikuwepo. Tusome kitabu kile cha Wafalme 5, Wafalme wa pili 5:9-14. Wafalme wa pili 5:9-14. Tutamwona mtu mmoja pale anapelekwa. Ni agano la kale hilo. Hilo ni agano nini? Agano la kale. Huyo nisomee Biblia, tunaenda haraka haraka tunakimbizana. Nisomee tukimbizana muda. Nisomee. Wafalme wa pili 5:9 mpaka ile 14.
Inasema, basi Naamani akaja na farasi wake
Biblia inasema nini? Sikiliza, basi Naamani akaja na farasi wake na magari yake,
na magari yake, akasimama mlangoni
akasimama mlangoni
pa nyumba ya Elisha.
kwa nyumba ya Elisha.
Na Elisha akampeleka mjumbe
Na Elisha akapeleka mjumbe akamwambia,
akisema, enenda ukaoge katika Yordani mara saba,
nenda kule Yordani ukaoge, sio ukanawe, sio ukanawe, ukafanya nini?
ukaoge mara saba,
Ukaoge mara saba,
na nyama ya mwili wako itakurudia,
na nyama ya mwili wako itakurudia upya, nayo itakuwa safi.
nawe utakuwa safi. Lakini Naamani akakasirika akaondoka,
Naamani akakasirika akaondoka, akasema, tazama,
akasema, tazama, nalidhania bila shaka atatoka kwangu
nilitazani kwamba atatoka kwangu, atasimama mbele yangu, ataomba kwa jina la Mungu wake,
na kusimama na kuomba kwa jina la Bwana Mungu wake na kupitisha mkono wake mahali penye ugonjwa
atapitisha mkono wake kwenye ugonjwa wake
na kuniponya mimi mwenyewe ukoma.
na kuiponya mimi mwenye ugonjwa.
Je,
Yeah.
Abana na Farpar
Ishi hapa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Naamani mkuu wa kikosi fulani anaenda moja kwa moja mpaka kwa Elisha ili apone maugonjwa, mateso, mashida, maumivu, shida na changamoto zilizo kwenye mwili wake. Anapewa maagizo, naambiweje? Nenda Yordani ukafanyaje?
ukaoge mara saba.
Ukaoge huko mara saba. Huo ni ubatizo, sio ubatizo?
Ubatizo.
Huo ni ubatizo, sio ubatizo?
Ubatizo.
Anasema nenda ukaoge, sio unawe. Kwa hiyo tofauti wa kupukua na kuoka. Kuna tofauti. Kuna tofauti kati ya kunawa na kuoga.
Amina.
Mtu akikwambia kaoge, tafsiri yake uoge kuanzia juu ya kichwani mpaka miguuni.
Amina.
Akikwambia kanawe, piga passport. Unakata miguu unashuka chini, unakata shingo unaenda juu, unakata mikono. Haleluya. Mungu akubariki sana kama unanielewa.
Amina. Amen.
Kwa leo tuishie hapa na Mungu akubariki sana.
Amen.